Mwenzangu na wananchi wenzangu, kwanza kabisa ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninafahamu hadi kufika leo bila yeye isingewezekana. Lakini pili, ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuniteua kuwa mgombea wa udiwani wa kata yetu ya Chemba kwa tiketi ya CCM. Ninafahamu tulikuwa wengi tuliotia nia, na wao vile vile walikuwa na sifa na vigezo vile vile, lakini kuwa mimi nikiri kuwa nimejawa na moyo wa shukurani. Lakini jambo la tatu, ninawashukuru ninyi wana CCM wenzangu na wananchi wenzangu mliojumuika na mimi siku ya leo kunisindikiza kuja kuchukua fomu yetu ya kugombea udiwani wa kata yetu ya Chemba kwa tiketi ya CCM. Nikiri kuwa nimejawa na moyo wa shukurani kwenu. Nataka nikiri kwamba nimefurahishwa na umoja na mshikamano mliouonyesha siku ya leo. Nakiri kwamba nimefurahi kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kuniunga mkono, lakini nikifahamu kwamba haya ni mahaba kwa Chama cha Mapinduzi na sio kwa Jalali pekee. Ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa imani mlionikopesha, ninashukuru kwa imani mnayoendelea kuniazima, na mimi nataka niwaahidi ya kwamba tukikamilisha jambo hili tukawa diwani, nitawalipeni imani sawasawa na matarajio mnayoyatarajia. Ninayafahamu fika matarajio ya wananchi wetu. Wananchi wetu wanatarajia maendeleo, lakini pia wanatarajia maslahi yao kulindwa vile vile. Nataka niwaambieni ya kwamba mimi nitakuwa kiongozi thabiti katika matarajio ya wananchi wanayowatarajia. Ninafahamu vijana wanatamani, wanawake wanatamani, na watu wenye mahitaji maalum wanatamani kunufaika na fursa ya Mama Samia ya mikopo yetu ya halmashauri ya 10%. Nataka niwahakikishieni kwamba ni kiongozi ambaye nitakuwa mpambanaji. Jambo la mwisho ni waombe wana CCM wenzangu na wananchi wenzangu, tarehe 29 ya mwezi wa 10 tujitokeze ili mkanipigie kura nikashinde kwa kishindo, ili yale tunayotarajia tukayafanye. Ni ukweli kabisa, kama hatakwenda kupiga kura tarehe 29, haya tuliyokusudia yanaweza yasiwe na maana sana. Lakini mkijitokeza mkanipigia kura, ndio nitakuwa diwani wa kata hii na nitafanya vile ambavyo mnatarajia nyinyi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, muendelee kuniombea sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana.